Hari joro ryatowe igihugu kiryamye, Mariya na Yosefu basa bari maso barezakana, kaje kava mw'ijuru, kaje kava mw'ijuru. Tugende hari joro. Hari joro ryatowe intumwa z'Uhoraho zaje kubarira mugere icabonetse mu gihugu Umwami Yesu, Umwami Yesu avutse, Umwami Yesu avutse. Hari joro ryatowe umuco wo mw'ijuru uzutumurikire twese, tubone n'agakiza, kuko Yesu yavutse, kuko Yesu yavutse. Iri joro yavutse, iri joro ryatowe, natwe nituri dufatanye nabo mw'ijuru, kuvuza impundu. Twese tuvuze haleluya, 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 haleluya. Subiramo, iri joro, iri joro, iri joro ryatowe, natwe nituri dufatanye nabo mw'ijuru, dufatanye nabo mw'ijuru, tuvuze impundu, tuvuze impundu, turirimbe haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Acha tuendelee na wimbo wa Kiswahili 105 sasa. Wakati wa Noeli nafika kwenye hori alipolala Yesu maskini.
Check. Check.
Oh, alipolala Yesu maskini mtu. Wakati wa Noeli, wakati wa Noeli nafika kwenye hori
Basi wote tusimame, tunataka tuende na wimbo wa maabudu. Leo ni siku ya kuzaliwa. Leo ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kama sisi hapa sio wote tuko hapa, kila mtu ako na mahitaji yake, ako na neno anataka kumwambia Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Sasa ningeomba mawazo yetu sie wote tuyalete hapa, kila mtu amwambie kile anachohitaji, amwambie Mungu. Ni muda wa kuongea na Mungu. Twende. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Sie wote twende, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu Baba, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtuliza bahari, tuliza bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Omnipotent God. Turashimye We thank you for your grace and mercy that you command our honor, God. We thank you, Jesus. You are worthy. You are worthy, Jesus. Nushimwe Yesu. Alpha na Omega, mushobozi wacu. Mana uhambaye, Mana ukora ibitangaza. Mushobozi wacu, we thank you. Wewe wa Alpha na Omega, Jehovah. Jehovah Shammah, we thank you, Jesus. Hallelujah. Yahweh. Haufananishwi na kitu kingine. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kutamani tuimbe kuanza asubuhi ya jioni. Mungu kabla tutafika hapa alijua tutafika hapa na anajua tutamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na kile Yesu alikuwa anaangalia imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Mungu anaangalia, imani yako iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukutendea anaangalia imani yako. Usisahau hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha muhusika mzee wa kanda kuja kukaribisha wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaabudu kama watu hatupo. Tunaabudu mikono iko chini. Hakuna kusema, hakuna anayefanana na wewe. Unainua hata mikono Bwana, hakuna anayefanana na wewe hata dakika moja. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaenda kuangalia kwamba kuna wageni wapya ambao wameweza kututembelea kutoka kwenye maparuase. Hatutataja paruase moja moja sababu ya kukomboa muda. Wale wote ambao wameweza kufika siku ya leo, tangu jana hatukuwa pamoja nao, wainue mikono mahali walipo. Amen, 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 amen. Naona leo tumefaidika, ila tumefaidika upande mwingine, upande mwingine tumepoteza, viko tupu. Basi kwaya ambayo itaitwa na haipo, wasifikiri watapewa tena baadaye. Wakiita kwaya, ikifika muda wa makwaya haujafika, itakuwa maisha. Tuko wale ambao tumeanza mkutano, kumefaidika tu watu wachache. Acha tuseme kwa wale ambao wamekuja leo, karibu na Mungu awabariki. Amen. Asante, tunarudisha microphone.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio naenda na shairi la leo, na kabla hatujasoma, kabla tutataja watu ambao watatuongoza kwa maombi ya mahitaji ambayo tunayo. Mtu wa kwanza ataomba kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya kundi letu hili la kanda, ili Mungu azidi kuleta umoja kati yetu, ili pasiwe na mtenganyiko, ili tuweze kupeleka gurudumu ya Bwana mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo atakuwa mtu wa kwanza na atakuwa mchungaji Molecha, na mtu wa pili atakwenda kuomba kwa ajili ya kanisa la Mungu ulimwenguni, maana huku mbele tunakokwenda kanisa inaingia kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa uwe na imani iliyo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani isiyotikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo atakuwa mke wa Pastor Jean Paul. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda na shairi la leo katika kitabu cha Isaya 9 na mstari wa 6.
Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutengemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na maombi.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja tena mbele zako asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa neema hii ya kipekee ambayo umetupatia tena tupate kukusanyika kwa ajili ya kukuabudu. Ibada ya leo Bwana ni mikononi mwako. Tunaomba Bwana ututawale, tunaomba Bwana utuonekanie tena, tunaomba Bwana useme nasi na kutuongoza katika kila hatua. Yote ya mwovu shetani na yafungia kazi kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyo yako yapate nafasi, e Bwana, ujitekee mateka, e mfalme wa amani. Tazama Bwana, ukasema kuwa nuru imeonekana katika nchi ile ambayo ilikuwa imetawaliwa na giza la uvuli wa mauti, na uzima wako Bwana umeonekana. Ndio maana tumepewa mtoto wa kiume na ishara kubwa zikaonekana katika dunia hii. Acha Bwana utukuke tena uonekane kwa ajili yetu mchana huu. Asante Bwana, maana umetujalia, umetuwazia mema, na Bwana umepanga mipango yote hii ya ibada hizi kwa ajili ya utukufu wako. Ninapotafakari Bwana unavyoendelea kutenda kwetu na kusifu na kukutukuza, sababu umeendelea kuonyesha neema yako na upendo wako kwetu. Natazama kanda hii mikononi mwako Bwana. Tunaendelea kuomba umoja, tunaendelea kuomba uongozi wako. Asante kwa maana sababu tena kwenye Yeremia 23 umesema kwamba pamoja na kwamba wachungaji uliowaweka wameshindwa, lakini ukafanya unabii kwamba utamtuma mtumishi wako, utamtuma nabii wako, utamtuma mchungaji wako ambaye atatawala watu wako kwa haki na atawakusanya mabaki wote waliotawanyika na huko na huko, na wao watakusanyika pamoja na watakujua na watakutumikia katika roho na kweli. Hivyo Bwana, tunaomba Masia ukae ndani ya mioyo ya wachungaji, ukae ndani ya mioyo yetu Bwana, usitoke hata sekunde moja, e Mwokozi. Tukawa na Roho wako Mtakatifu akatuongoza kuliongoza kundi lako hili, tusije tukawa chanzo cha kulitawanya, bali Bwana kondoo waliopotea tukaenda kuwatafuta Bwana na kuwaleta zizini mwako. Utusaidie Bwana, tukaendelea kuongoza katika upendo na neema yako iliyokuu. Naamini kwa njia hiyo Bwana umoja utaendelea kuonekana katika makanisa yetu na kwa kanda nzima. Asante Mungu sababu umetupenda, umeendelea kutuonekania. Heshima na utukufu ni vyako daima. Asante Bwana, tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Uhoraho Mana nyir'ijuru, Mana ugira neza, turagushima, turagukengurukiye kuko uri Imana uhoraho. Turagushima kuko uri Imana utabara. Turagushima kuko uri Imana urinda. Turagushima ukuntu wemeye ukaza mu isi, ukavuka nk'umwana w'umuntu, ukavukira mu ruhongore rw'inka. Mwami Imana nzima, none muri kano gatondo turi hano, ishengero ryawe ryose riri hano Mana. Muri kano gatondo raba imitima yacu, raba umutima w'umwe wese. Mana muzigamyi wacu, Mana mucunguzi mwiza, ndakwinginga Kristo, ngwino urabe ishengero ryawe muri kino gihe tugezemo. Mwami Imana nzima, turakwinginga kugira ngo uze urwanirire ishengero ryawe, ishengero ryawe ga Mwami urihagarike ku rutare, Iherezo kubizina ryawe ryera mucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama wewe uko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tunafika wakati mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya, na kwa awamu ya kwanza watafuatana hivi: We Proclaim Jesus wimbo moja, Richmond wimbo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Nafasi ndani yako wewe, achana na dhambi, Yesu apate nafasi ndani yako. Dhambi zako zimefanya Yesu akose nafasi ndani yako wewe. Achana na dhambi, Yesu apate nafasi ndani yako.
Tucheze tukimwimbia Bwana Yesu. Tushangilie. Amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa. Yesu Kristo amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa. Yesu Kristo mfalme wa wafalme, unatawala milele na milele. Amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa. Yesu Kristo mfalme wa wafalme, unatawala milele na milele.
Muhimbaza umwami wanje Yesu, wanje Yesu. Muhimbaza umwami wanje Yesu, wanje Yesu. Oh, muhimbaza umwami wanje Yesu, wanje Yesu. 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 Niwe, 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 niwe. Niwe, niwe, Mwana w'Imana yavutse. Niwe, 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 niwe. Niwe, niwe, acungura abana b'abantu. Niwe, niwe, Mwana w'Imana yavutse.